0683 80 29 66, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube tuandikie pale East Africa Radio. Ngenga za siasa hizi hapa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Naitwa
Mwaka mmoja baada ya kuwa kijana.
Kumbe
Antipas Pamba,
Kwa
ushaondoka.
ni katibu wa jumuiya.
nimeshaondoka kwenye ujana sasa.
Wewe ni mzee sasa, sio kijana.
Sasa mimi nimeanza kuelekea uzeeni.
Sasa rekebisha kauli. Wewe ushatoka.
Kwa mujibu wa nimeshamaliza miaka 45.
Basi wewe ni mzee, tuendelee.
Mimi ni mzee sasa.
Ehe.
Sasa
Tunazungumza na mzee, tuendelee.
tuna yes tuna sasa kwa tafsiri ya miaka mimi ni sawa na Wasira sasa.
Mzee tena.
Kwa niaba ya chama chake, ila kwa takwimu za WHO alishakuwa mzee kitambo.
Mimi ni sawa na ngoja. Kwa hiyo mimi ni sawa na mzee Wasira, si ndio? Sisi ni wazee, si ndio?
Mzee ni mzee tu.
Ndio maana nimekuambia kwa mzee Wasira wewe unaongeza mzee mwenye miaka mingi. Ili iwe inaeleweka vizuri kwamba amepiga chumvi.
Nataka
Sasa umesema uchukue takwimu ya vijana walioko CCM, DC wanaongoza dola, tukatai. Ni kweli kuna vijana wengi, lakini vijana wenyewe ndo kama kina Chalamila.
nashukuru kwa kuunga mkono hoja.
Ngoja kwanza, vijana wenyewe ndo kama kina Chalamila ambao ni wakuu wa mikoa wanaowaambia wajawazito waende wakajifungulia kwa waume zao. Yaani unachukua swala sio vijana, yani tunarudi pale kwenye hoja yako kwamba ni vijana gani wenye maadili, wenye busara na uwezo. Sasa swala sio kurundika vijana, inaonekana hata nyinyi mnatumika, kwa sababu hoja hapa ni kwamba mnatumika kwa mnaonekana hamna uwezo. Ndio maana wanaenda wanafukua fukua wazee, wawalete kwa sababu mnathibitisha hamna uwezo. Unapokuwa RC wa mji wa jiji kubwa kama Dar es Salaam, unaanza kuambia wajawazito wakajifungulia kwa waume zao. Simply wamekosa gloves za buku 1000, na unasema huyu ni kijana na unajivunia kijana wa namna hii.
Aya.
Hawa ndio vijana ambao Magufuli aliwahi kusema vijana wa aina hii hawana tija kwenye chama na
Nataka
Twende
hawana tija kwenye taifa.
nitoe hoja.
Kwa hiyo swala sio kuwa na vijana wengi. Tunarudi
tupeleke pasi huku CCM pale.
Asante, nataka nitoe hoja na nukuu mwalimu alichokisema. Unajua haya mambo ya mzee na kijana hayakuanza leo, yapo muda.
Aha.
Na mwalimu aliwahi kuadresi akasema, uongozi tunaoutaka kuujenga ni lazima uwe na vijana, uwe na wazee. Unanielewa vizuri?
Kwani sasa hivi mnakabiwa juu sasa?
Na sasa mwalimu akaendelea kusema kama mzee anaweza kutekeleza majukumu yake ya kazi anayopewa vema, maana kulikuwa na vuguvugu hili toka zamani kwamba atoke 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 atoke, atupishe atupishe, wazee watupishe watupishe. Akasema tunahitaji vijana na wazee.
Na wazee.
Unanielewa vizuri?
Sasa hoja yake huyo anapokukabia.
Huku tukiamini kwamba wazee wana uzoefu, vijana wanaweza kuwa na spidi, wanaweza kuwa na maarifa mapya, wanaweza kuwa na uchechemuzi wa fikra.
Sasa huyo anakukabia wapi? Anakuambia wewe utaendelea kusifia hivyo, utabakia hapo hapo, unapita kina Wasira.
Kwanza nataka nimweleze kwamba hichi kinachofanyika sio kusifia, ni ujenzi wa hoja.
hana
Unasikia?
Unanielewa vizuri?
Umeelewa vizuri?
Manyama, miongoni mwa changamoto tunazozipata,
anachofanya mdogo wangu ni uchawa. Pamba mdogo wangu anachofanya ni uchawa.
tunachokipata kama changamoto kwa wapinzani wakati wakimsifia Lissu na kumtukana Mbowe kwenye uchaguzi wao haukuwa uchawa, lakini hiyo inakuwa uchawa upande wa CCM. Unanielewa vizuri? Tunawakumbusha wapinzani kuheshimu mawazo ya kila mmoja. Unanielewa vizuri? Hawa wana tabia ya kuwa directly utakaposema yale yaliyofanywa, hata kama ni kwa data. Sasa hapa tunaweka mahojiano mezani, anakuambia ni uchawa. Kwani mimi nimemsifia hapa Wasira? Mimi nimemueleza kwa nini amepewa jukumu lile kwa wakati ule, na ninaeleza kwa nini vijana wanapewa nafasi, kwa sababu ukisoma hii kanuni ya umoja wa vijana inasema madhumuni ya umoja wa vijana wa CCM yatakuwa yafuatayo: kuwaandaa wanachama wake kuwa wanachama safi na viongozi bora wa CCM na raia wema.
Bwana, unaona fact hizi?
Kabla hajapewa majukumu kijana anaandaliwa, na ndio maana wanapita kwenye jumuiya kabla ya kupewa nafasi hizo kubwa.
Sasa muulize kama ameelewa.
Huyu anayemsema Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa CCM sasa, aliwahi kuwa mwenyekiti wa UVCCM taifa.
Tunakumbuka.
Umenielewa vizuri? Na alikuwa kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa kama mjumbe. Kijana very young, energetic. Leo amekomaa, amesogezwa mbele.
Makamu wa rais mgombea.
Umenielewa vizuri? Ukiwaangalia makada kina Abdurrahmani Kinana, Wametumikia huku chini, umenielewa vizuri? Leo mimi nitakupa mfano. Yuko jamaa mmoja anaitwa Kenani Kihongosi, amekuwa katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM Taifa, sasa hivi anatumikia kama mkuu wa mkoa, very young and energetic.
Ndio.
Tunaye Comrade Harry James, amekuwa CCM kama kijana, mwenyekiti wa UVCCM Taifa, sasa hivi ni DC kule Iringa.
UVCCM.
Tunataka kuufundisha umma wa Watanzania uelewe kwamba moja, wazee wanahitajika katika uongozi na vijana wanahitajika katika uongozi, na tunamtoa mzee kama uwezo wake wa kutekeleza jukumu alilopewa umekwisha, anapumzika.
Ndio?
Lakini kama bado anaweza, tunahitaji busara.
Mpe pasi.
Wamemtoa Mbowe katika uwenyekiti kwa uchaguzi wao ambao wameuendesha, lakini bado Mbowe ni mwenyekiti, lakini bado Mbowe ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu.
Wa huru na haki. Wa kudumu. Umeelewa bwana Wanyama?
Nataka nimpe shule huyu mzee.
Kwanza mimi nimemwacha mdogo wangu Pamba aongee kwa muda mrefu kwa sababu
Asante.
Ucollect data.
ukimkatiza anachanganyikiwa, kwa sababu mara nyingi watu wa CCM wanaweza akapiga huku akaenda huku, ukipiga tu katikati pale anapotea kabisa
Leta hoja, leta hoja.
Anapoteana.
alichoongea, kwa sababu kijana anaenda anajikaanga kwa mafuta yake, alafu anarudi mwenyewe anajipoza kwenye maji, anarudi tena anajiumiza. Ukijaribu kumsikiliza hoja zake, hoja kwanza anahama kwenye hoja. Sisi tumesema hawa wanatumika, hawapewi fursa. Sasa hapa anakuambia mwangalie Nchimbi, alikuwa kijana mwenyekiti wa UVCCM taifa. Sisi hatukatai kuwa mwenyekiti wa UVCCM taifa.
Alichopewa sio fursa leo.
Tutulia kwanza basi. Kuimba kupokezana. Sisi tunawafundisha pia na ustaarabu. Sasa Nchimbi alikuwa ni mwenyekiti wa vijana
Nimemtajia mfano hiyo.
Ndio.
kwa vijana wake ambao ndio huyu anasoma mwongozo wa katiba ya vijana. Angetuambia Nchimbi aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama taifa, lakini anatuambia Nchimbi alikuwa mwenyekiti wa vijana, na sisi hatujakataa kwamba wanakuwa vijana wana viongozi wao. Tunachosema hawatazamwi katika ukubwa wa nafasi kubwa kama kwenye chama, hawapewi na wanatumika tu.
Aha.
Kwenda kumchukua Wasira ni sawa na kwenda kufufua Benzi au Peugeot ya mwaka 1957 na kuileta kwenye mashindano ya mbio za magari. Yaani unasema hili liliwahi kushinda mbio mwaka 52. Unalileta leo mwaka 2025 kwenye mashindano. Ndio tunachosema kwamba kwani hakuna IST za leo? Hawa kina Pamba wasingekuwa wenye viti wa makamu wenye viti taifa. Yeye mwenyewe akathibitisha akasema sisi bana kwenye vijana huku CCM hakuna kijana mwenye maadili, hakuna kijana mwenye uwezo wa kuweza kusimamia maadili.
Usipotoshe.
Yeye amesema. Sasa hiyo tumelijua kwamba kumbe hawachukuliwi kwa sababu hawana uwezo wa kufokea, kwa sababu amesema nani wa kwenda kufokea watu.
Usipotoshe.
Kwa hiyo hawana uwezo wa kufokea. Kumbe wao uongozi wao ni kufokeana, uongozi wao sio busara. Kwa hiyo vijana wenye busara wa kuweza kuongoza maadili ndani ya CCM hawapo. Kwa hiyo ndio maana tunaona sasa wanaenda kuibua ibua, kufunua funua kwenye mito, tafuta tafuta vitambaa vile, walete.
Aha.
Sasa ukiangalia pia wanasema Wasira wamemchukua kwa uwezo. Mimi nikimuuliza Pamba mdogo wangu, Wasira amewahi kufanya nini cha maana katika taifa hili? Acha mbali kwenye chama, katika taifa hili ambacho ni tangible, kwamba tunajivunia kwamba Wasira amewahi kufanya hiki kwenye chama, kwenye nchi hakuna.
Aha. Eti.
Mimi nikwambie, ngoja kwanza nimpe nondo, alikuwa analeta vitu vingi sana.
Ah, si anaweza akajibu.
Wasira amewahi kuwa waziri wa maji na anatoka Bunda. Kutoka Bunda mjini kwenda Ziwa Victoria ni pungufu ya kilomita 3. Ameacha mji wa Bunda hauna maji. Wasira hakuna chochote ambacho amejivunia pale Bunda akiwa waziri. Amekuwa mkuu wa mkoa tangu miaka ya 70, mkoa wa Mara. Hakuna ambacho anaweza akasema kwamba Wasira hiki amekifanya kwenye mkoa. Amekuwa waziri, hakuna alichokifanya cha maana. Sasa uwezo gani umeuchukua? Ndio maana Wasira ameshindwa na Esther Bulaya kwenye ubunge, kijana mdogo. Amekuja Chadema tukampokea, tukaona potential zake alizonazo,
Bwana, unaandika hizo?
Namsikiliza.
tukampa nafasi. Watu wa Bunda wakapima. Watu wa Bunda walishamchoka Wasira, wakapima wakaona huyu mzee anatuzingua tu, tumempa nafasi muda mrefu, wakampiga chini. Tangu hapo Wasira amekuwa na nafasi za kuteuliwa teuliwa tu, kubebwa bebwa tu kama hivi, sio kwa uwezo, ila kwa usisi, huyu ni mwenzetu.
Aha. Kwa hiyo wewe wasiwasi wako kwa hawa vijana ni upi?
Wasiwasi wangu hawa wanapoteza muda kwa sababu kwanza hawapikwi wakaiva vya kutosha kwa kiasi cha kuaminiwa kwenye nafasi kubwa. Hiyo nafasi hawana.
Aha.
Ndio maana sasa badala yake wanakuwa machawa machawa, alafu mwisho wa siku wanateuliwa teuliwa kwenye UDC, ukuu wa mkoa, ambapo pia hawaprove kwamba ni vijana ambao wako potential. Yaani hata huko kwenye UDC hao wanaowasema hao Tukaa kina Harry James. Harry James aliwahi, ndio ni miongoni mwa vijana ambao wamewahi kutoa kauli za hovyo kabisa katika nchi hii.
Hey.
Anasifika kwa kauli zake za ajabu ajabu za ubabe kipindi cha Magufuli. Sisi ukiwa mpinzani maendeleo hatuleti, cha kutufanya hakuna, kauli za ajabu ajabu. Ndio vijana. Sasa kijana kama huyu utampa nafasi za uongozi wa kitaifa atafanya nini?
Mpasie mpira. Bana, naona unatafakuri Tundu hizi.
Hana tangibility.
Na nataka nimjibu miongoni mwa vitu ambavyo anaongea Brother Manyama.
Kachoka.
Kwanza sio mtu anayefocus kwenye hoja, anazungumza habari za mito. Sasa unaleta habari za mito, lakini
Nimezungumza habari ya uwajibikaji, sio mito. Uwajibikaji wa Wasira.
nataka haya basi shikilia.
Aliacha Bunda ikiwa imechoka na hakuna chochote alichofanya.
Aha.
Kwa hiyo swala iko kwenye uwajibikaji.
Haya shikilia basi na haya shikilia na kujibu.
Kwa hiyo hana uwezo.
Nimemueleza huyu kwamba chama chetu mtu anapewa nafasi.
Tena kwa fact hizi hapa.
Nimemweleza na leo nimekuja na vitabu hivi ili kama wana agenda.
Hebu tuonyeshe. Hiki ni cha
Hii ni kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na hii ni katiba ya CCM.
hii ni katiba ya CCM, hii ni kanuni ya UVCCM.
Wasira huyu ambaye anasemwa hana uwezo ndio ambaye amezungumza kidogo juzi, tukasikia Heche anajibu, nakwambia Lissu sio saizi yako. Ni huyu Wasira ambaye anaambiwa hana uwezo.
Uwezo. Lakini kamuibua Heche,
Unanielewa vizuri? Umenielewa hivi. Kamuibua makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye ni kijana kwa mujibu wao, ila mimi namtambua kama mzee.
makamu mwenyekiti taifa.
Huyu ndio anayesemwa Wasira. Huyu ndiye juzi ambaye sasa wanamsema hajaleta maendeleo na hana uwezo, ndiyo juzi aliyemkumbusha na akasisitiza kwamba sera ya ardhi ni sera ya msingi kwa watu wetu.
Namna ambavyo wao wanaendelea mambo yao kwenye siasa kama ambavyo zinaitwa ngenga za siasa. Saa 1:27, nikukumbushe kwamba burudani ni Azam TV. Kama wewe unajiuliza unaweza ukapata wapi burudani, basi mimi nakukumbusha kwamba iko burudani ya uhakika. Yaani lazima uburudike kwa sababu menyu ya Azam TV imekamilika, inajua kila mtu kwa shughuli anazozifanya, kwa umri wake atakuwa anapenda nini. Ndio maana nakwambia ukiwa unapenda tamthilia, ni mama, ni mdada, wakaka, kijana, tamthilia kila mtu siku hizi anatazama, basi zipo za kuendana na wewe. Kama unapenda kuangalia filamu, zipo za kuendana na wewe. Kama mtoto wako anapenda kuona michezo ya watoto, ipo ya kufanana na wewe, vichekesho, mpira na mambo mengine kama hayo. Sasa nikupe ratiba. Mwezi huu wa pili ni moto. Februari 15 Azam FC watakuwa wanacheza na Mashujaa. Februari 17 ni Yanga na Singida Big Stars. Lakini tarehe 24 Februari itakuwa ni Mzizima Dabi. Sasa Simba na Azam watakutana, itakuwa hatari kweli kweli. Usikose pia kufuatilia draw ya CRDB Federation Cup kwa hatua zijazo, itakuwa live kupitia Azam TV. Lakini mechi za kimataifa na zenyewe zimekaa hapa, ziko nyingi nyingi nyingi. Wewe tu utaamua uchague utazame ipi. Tarehe 15 itakuwa ni Bayer Leverkusen na Bayern Munich. Tarehe 22 itakuwa ni Al Ittihad na Al Hilal. Hii ni Saudi League. Na wewe utakuwa unaweza kuzifuatilia hizo zote. Vichekesho.